Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana, hii ni mwendelezo actually, ni mwendelezo wa sakata ambalo lilianza tokea siku ya jana bwana. Ili sakata bwana lilianza jana. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba huu mchongo haujaanza leo. Huu mchongo bwana umeanzia yesterday. Na yesterday yenyewe bwana mambo yalianza pale ambapo video ya Diamond Platnumz ilivyo trend huko mitandaoni. Nilikwambia kwamba Diamond bwana tokea mwaka huu hapa 2023 uanze hajawahi kutrend kama alivyo trend siku ya jana. Umeona? Yani Diamond alitrend Instagram kupitiliza siku ya jana bwana, kutokana na kwamba alikuwa ameposti, sorry, hakuposti yeye actually, ni kwamba ni wadaku tu wa mitandaoni wamepita huko Netflix, walikuwa wanaangalia ile show ambayo ilikuwa imetoka na official season 2 ya Young Rich and Famous, ile reality TV show ambayo inawaonyesha wasanii na watu maarufu kutoka Afrika ambayo inashutiwaga huko South Africa, ambapo humo ndani Zari yupo na Diamond mwenyewe naye yumo na watu wengine kibao ambao ni mastaa bongo kibongo bongo wapo. Sasa katika hiyo series bwana ni kwamba Diamond bwana akaonekana akiwa ananyonyana mate na bidada fulani hivi humo katika hiyo series ambayo ni reality TV show ambayo inaruka Netflix. Sasa wabongo bwana walivyokuwa hawana dogo wakarekodi na kuja kuposti Instagram. Sasa ilivyopostiwa na mtu mmoja, hapo ndipo ikaanza kutrend, kila mtu akawa ameposti. Sasa kwa siku ya jana ni kwamba kila sehemu, kila page ya udako ambayo unapita bwana unakutana na video. Unakutana na video ikiwa inamuonyesha Diamond akiwa ananyonyana mate na huyo dada. Sasa hiyo issue bwana, watu wakawa wanamuhusisha pia Zuchu, kwa sababu Zuchu bwana at that time alikuwa yuko kwenye mapenzi na Diamond. Umeona? Ambapo watu wengi sana wakawa wanamhurumia Zuchu na nini, kelele zikawa ni nyingi sana anapigiwa Zuchu kwamba dai bwana, kweli Zuchu anapitia wakati mgumu kwa vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni, kwa sababu ukitazama tu pale unaona kabisa kwamba bidada Diamond bwana anamnyonya mate huyu dada wakati yuko kwenye mahusiano na Zuchu. Zuchu sijui alikuwa na hali gani. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na baada ya hayo yote kutokea sasa ni kwamba Zuchu leo amejibu. Zuchu amejibu, yani ametoa feedback kuhusiana na jambo ambalo limetrend sana kwa siku ya jana, likiwa linamuonyesha Diamond Platnumz akiwa yupo na huyo bebe mwingine huko mitandaoni. Sasa Zuchu bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram siku hii ya leo ameweka posti mpya. Kuna posti mpya. Alikuwa na posti video za challenge ya watu ambao wanafanya wimbo wake mpya, lakini ghafla tu akaweka picha mpya ambazo amezipiga leo, ni kama lisali moja hivi lililopita, ni kwamba Zuchu bwana ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na katika hizo posti bwana kuna comment ambayo alikuwa ameiweka Zuchu, sasa hivi ameshaifuta. Umeona? Japokuwa Mwijaku naye pia amekuja kuweka la kwake, lakini Zuchu kuna comment ambayo alikuwa ameweka alafu ameifuta chap chap. Umeona? Hii bwana imeanzia kwa Romy Jons. Umeona? Zuchu bwana ameweka posti ya picha zake mpya kadhaa nyingi tu, lakini mwishoni huku akaja akaweka kuna kipande fulani hivi cha video cha, hii ni video ya huyu jamaa anaitwa Jimmy Fox. Umeona? Kuna video fulani hivi ya Jimmy Fox akiwa anaimba matusi. Ndio hiyo aliyoiweka mwishoni. Kwa hiyo ameweka posti 9, umeona? Ameweka posti 9 Zuchu. Na katika hizo posti bwana ambazo Zuchu ameziweka, alikuwa ameweka posti 9, lakini posti ya mwisho kabisa kule ni Jimmy Fox akiwa anaimba wimbo fulani hivi wa matusi. Ni kama vile alikuwa anajibu tusi, amemjibu Diamond kwa tusi kwa yale ambayo ameyafanya ambayo yametrend siku ya jana. Sasa Romy Jons bwana ni mchokozi mchokozi. Umeona? Romy Jons ni mchokozi mchokozi. Sasa Romy bwana akaja akacomment hapa katika page ya Zuchu ambapo sasa hivi ameshafuta, lakini sisi tulishapiga screenshot mapema tu. Alikuja ameandika kwa herufi kubwa. Romy Jons alikuja akacomment kwamba umeangalia msimu mpya wa filamu ya Diamond, alafu akaweka pale alama ya kuuliza. Zuchu akaja akajibu kwamba amemjibu Romy Jons akaandika kwamba nimeangalia mwaya, sema tell him I said dash dash u. Umeona, yani kama tusi hilo siwezi kulitaja hapa moja kwa moja, YouTube atanishughulikia. So hicho ndo kitu ambacho Zuchu amekijibu. Yani Zuchu ameelekeza tusi moja kwa moja kwenda kwa Diamond kwa kupitia Romy Jons. Maana kwenye posti ameweka wimbo wa matusi mwishoni, lakini huku pia kwenye comment napo ameweka pia ameweka wazi kwamba kama vile amemtukana Diamond. Kwa hiyo Zuchu bwana amempa mtusi Diamond Platnumz. Umeona kweli mapenzi bwana. Mapenzi kweli sio poa. Na Esma naye pia amekuja amecomment hapa kama vile anashangaa kwa kitu ambacho kimetokea, which means kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimehappen ambapo hata dada wa Diamond Platnumz mwenyewe Esma amebaki tu anashangaa. Umeona? Kwa mambo kidogo ni ya moto. Kwa hiyo kumbe kitu ambacho kili happen bwana Zuchu kimemuuma, kimemkera mpaka ameamua atoe mtusi kama hivyo. Ujue kabisa kwamba ni kitu ambacho kweli kimemuuma maskini ya Mungu. Ile jambo la Diamond kunyonya na mate na huyu bidada huko Netflix, kumbe Zuchu limemuuma. Na Diamond na Zuchu inavyoonekana bado hawa ni wapenzi. Mpaka Zuchu roho inamuuma kwenye vitu kama hivi vya mpaka anajisikia wivu kwenye vitu kama hivi, which means kwamba inakuwa inajieleza kabisa kwamba hawa wawili bwana bado ni wapenzi. Lakini ukiachana na hiyo comment ya Romy Jons ambayo Zuchu ameijibu kwa tusi kulidedicate kwenda kwa Diamond, ni kwamba pia vile vile bwana hapa kuna Mwijaku. Mwijaku naye pia amekuja ameweka hapa maoni yake kuhusiana na hilo jambo. Amesema kwamba umeanza mapema Zuchu, kigodoro hiki lo. Ameandika hivyo Mwijaku, amekuja tu kumsema kwamba amekuja kumsema Zuchu. Okay? Kuna bidada hapa anaitwa Nifa. Nifa amesema kwamba last slide goes to Fantana. Umeona? Yaani huyu Nifa amekuja kumzungumzia kwamba ile video ya mwisho aliyoiweka Zuchu ile ya matusi ya Romy Jons akiwa anaimba matusi, huyu Nifa amekuja kuisema kwamba ile bwana atakuwa ameidedicate kwenda kwa Fantana. Fantana ndio yule dada ambaye Diamond alikuwa anambusu. Umeona? Fantana ni yule dada ambaye Diamond alikuwa ananyonyana naye mate huko Netflix, ambaye Zuchu imekuja kumkera. Umeona bwana? Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Huyu bidada bwana ni mwimbaji. Nitakuletea dokumentari yake pia umfahamu kwamba Fantana ni nani na anajihusisha na nini na ilikuwaje mpaka wakabusiana na Platnumz. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli huko mitandaoni. Bibie Zuchu bwana amekerwa na kitu ambacho Diamond amekifanya, ameshindwa kuzuia hisia zake na kudondosha mtusi kupitia video. Lakini pia vile vile kwenye comment section kaja kumjibu Romy Jons baada ya Romy Jons kumuuliza kwamba umeona filamu mpya ya Diamond. Zuchu akasema kwamba ndio nimeiona na umwambie kwamba nimemwambia fa, afa akamalizia pale you. Kwa hiyo it means kwamba kama vile ni tusi kali dedicate kwa Platnumz. Mapenzi hayo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.